Msikilizaji wa 98.8 Conquerors FM, ukae tayari kwa maana kuanzia hivi punde na kujia taarifa ya habari. Imetimia saa 6 kamili mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka katika studio za Conquerors FM inayoletwa kwako na mimi Brightness Misago. Kwanza ni muhtasari wake. Kifo cha mama mchungaji kanisa la FPCT Amboni chaacha simanzi kubwa kwa kanisa, familia, jamii na taifa kwa ujumla. Sherehe ya watoto yaadhimishwa kwa shangwe, nderemo na vifijo. Mwaka wa mambo mapya, watoto wapya watia fora kanisani. Suzana asimulia mazito yaliyojiri Kenya. Rehoboth alindwa na kuachwa airport. Habari kamili. Kifo cha mama mchungaji kanisa la FPCT Amboni chaacha simanzi kubwa kwa kanisa, familia na taifa kwa ujumla. Hii ni kutokana na namna aliyokuwa na moyo wa upendo, kuchapa kazi na ushirikiano. Ripota yetu ni Akram Amani ana taarifa zaidi.
Ni katika kanisa la FPCT Amboni ambapo mama mchungaji amefariki akiliacha kanisa, familia na jamii katika majonzi. Watu waliohudhuria msiba huo wameeleza bayana ya kuwa mama mchungaji huyo alikuwa mtu mwenye moyo wa upendo, mchapakazi, mcheshi na mwenye kuishi vizuri na watu, akifundisha bila kukoma neno la Bwana. Aidha, ufafanuzi wa mchungaji katika ibada ya mazishi, mama mchungaji huyo alijikita katika kueleza kuwa siku za kuishi za mwanadamu azijuaye ni Mungu. Akiendelea kufafanua, mchungaji huyo alisema kuwa hatupaswi kusikitika sana kwa sababu ya kifo, bali kumshukuru Mungu kwa kila jambo na kuchukua hilo kama fundisho kwetu tuliobaki hai. Nikiripoti kutoka Amboni, mimi ni Akram Amani wa 98.8 Conquerors FM.
Sherehe ya watoto yaadhimisha kwa shangwe, nderemo na vifijo. Watoto wafurahi, vijana, wamama na kila aliyehudhuria. Mwanahabari wetu ni Neema William anayo taarifa kamili.
Ni katika kanisa la FPCT Novet ambapo sherehe za watoto zimeadhimishwa ikiwa ni siku ya kilele cha wiki la watoto katika kanisa hilo. Nderemo, shangwe na vifijo katika kanisa hilo vinatajwa kuchochewa na michezo, maigizo, nyimbo na mambo mengine lukuki katika sherehe hiyo. Duni zinaelezea kuwa kunatarajiwa kuwa na vyakula, vinywaji na baiti baiti, mambo yanayoendelea kuongoza ari ya shangwe na kanisa hilo wanatajwa kuhudhuria mahali hapo. Nao watoto katika kanisa hilo wanatajwa kuhudhuria kwa wingi wao wakiwa wamevalia sare za kupendeza kabisa. Jambo hilo limefanya Radio Conquerors FM kufanya mahojiano na baadhi ya watoto ili kufahamu siri ya mafanikio hayo. Hata hivyo, watoto hawajawa na mengi ya kusema zaidi, wamesisitiza kuwa na bado 2025. Aidha, juhudi zimefanyika ili kuweza kupata mwalimu wao bila mafanikio. Radio Conquerors FM tunaendelea kufanya juhudi za kumpata mwalimu huyo na kukuripotia kile kinachojiri hapa Novet. Nami ni Neema William nikuletee habari hizo.
Asante sana Neema William kwa taarifa hiyo. Sasa tutazame taarifa kutoka Novet ambako watoto wapya mwaka mpya leo gumzo kanisani. Tujiunge na ripota wetu Rogers Eric, yeye anayo taarifa zaidi.
Ni kufuatia unabii uliotolewa kuhusu mwaka mpya na mambo mapya, ambapo mambo kede kede yamejitokeza mwaka huu. Hata hivyo, kubwa kuliko limekuwa ni katika idara ya watoto, ambapo watoto wapya ni takribani 25 kuripoti katika mwaka huu. Hata hivyo, yanayojiri ikiwa ni takribani miezi michache baada ya watoto kukabidhiwa darasa lao, ambalo baada ya kulitazama Jensen, Miriam, Maria, Penieli na Trifosa na wengine waliowakilishwa, wote kwa pamoja walieleza kuwa wamefurahishwa na mapokezi hayo katika darasa hilo. Akizungumza na redio Penieli kwa niaba ya wenzake, amesema na bado wengi bado wanakuja. Nikiripoti kutoka katika darasa la watoto, mimi Mwanahabari wako Rogers Eric wa 98.8 Radio Conquerors FM Tanga.
Mambo hayo mpenzi msikilizaji. Naye Suzana asimulia mazito yaliyojiri Kenya, huku Rehoboth akilizwa na kuachwa airport. Kwa undani wa taarifa hii tunajiunga na mwanahabari wetu Atieno Okelo.
Ikiwa ni siku chache baada ya kwaya hiyo ya TAG kuwasili kutoka Kenya, Susan ameelezea mazito kuhusu yaliyojiri nchini Kenya, ambapo ameeleza kilichomfurahisha zaidi ni aina ya mapokezi mazuri aliyopewa alipofika, licha ya changamoto chache zilizojitokeza kabla ya kuondoka na kupelekea baadhi ya wanakwaya kuwasili mjini Tanga. Alifafanua zaidi, alieleza kuwa walipofika walipokelewa kwa shangwe kubwa sana mjini Nairobi, si tu kwa ajili ya Injili, bali kigogo mmoja wa kwaya hiyo alibeba mananasi ya kutosha kwa ajili ya wenyeji wa jiji la Nairobi. Kwa hiyo upande wa wakazi wa Nairobi wanaeleza kuwa walifurahishwa na mengi kutoka kwa kwaya hiyo, ikiwa ni pamoja na mizigo ya mananasi kutoka Tanga. Naye mchungaji katika kongamano hilo lilikuwa na ujumbe wa Breaking All Barriers, yaani kuvunja vizuizi vyote, kuvunja vizuizi vyote. Alifurahi sana na kutangaza kuwa ujumbe wa kongamano hilo wa mwaka ujao utakuwa ni to settle, yaani kutulia katika hatua nyingine. Mwimbaji Rehoboth ameeleza kilio chake kikuu sana kwa sababu ya kuacha katika safari hiyo, huku akisisitiza mwakani siachwi, naenda kutulia huko huko. Nikiripoti kutoka Kewa, mimi ni Atieno Okelo wa 98.8 Conquerors FM.
Na kabla ya kumaliza taarifa hii ya habari, hapa tena ni muhtasari wake. Kifo cha mama mchungaji kanisa la FPCT Amboni chaacha simanzi kubwa kwa kanisa, familia, jamii na taifa kwa ujumla. Sherehe ya watoto adhimisha kwa shangwe, nderemo na vifijo. Mwaka wa mambo mapya, watoto wapya watia fora kanisani. Suzana asimulia mazito yaliyojiri